Unajua natabasamu juu ya nini?
Eh.
Just imagine kwenye shughuli ya Diamond tungetarajia kumwona mdogo wake, mama yake, watu wake wa karibu, lakini ilivyokuwa ndivyo sivyo.
Eh. Eh.
Kwa sababu gani? Hata mama yake hakufurahishwa na mtoto wake kufanya kitendo cha kualika watu tayari wana uwezo kwenye futari, hakufurahishwa. Afu cha pili ni chokochoko za Zuchu hapa katikati. Mama Diamond na ni Zuchu aligombana na Isma hapa katikati hapa.
Ala.
Zuchu amekorofishana na Isma. Kwa hiyo mama Diamond yeye yupo pamoja na mtoto wake Isma. Diamond sasa yeye sikamweka mbele kipaumbele Zuchu. Kwa hiyo mama akasema, oh, anyway isikuwe kesi, mimi sintaweza kuja kwenye nini? Kwenye futari yako sintaweza kufika. Ila Zuchu mganga wake huko alipo, sijui ni Zanzibar, sijui ni wapi, apewe maua yake.
Bwana wewe.
Maana yule mtoto king'ang'a.
Tuseme kwamba sasa Zuchu amefanikiwa kuweza kumuondoa Diamond katika familia yake.
Zuchu. We, unaonaje wale waha wa Kigoma wewe? Zuchu.
Hawezi.
Hebu anawezaje kwa mfano? Anawezaje?
Sasa kwa nini hawajaja?
Anawezaje? Zuchu pale wewe ni wakupitwa tu. Yeye pale ni wakupitwa. Zuchu sio wa maisha ya Diamond. Zuchu ataachwa muda wowote, saa yoyote anaachika.
Bwana wewe.
Yeye ndo king'ang'a pale, na Diamond anakwambia mimi sikuachi na kupiga matukio, utaondoka mwenyewe, utatimka mwenyewe. Kwa hiyo anapigwa matukio kila kukicha. Binti king'ang'a hatimki, anang'ang'ania yupo. Mwisho wa siku hasira anazofanywa na Diamond anaenda kumaliza kwenye familia yake mama Diamond na Isma. Anaenda kumalizia huko kwa wifi mtu na mama mtu.
Kwa maana hiyo kutokuja kwa mama yake Diamond pale ni kwa sababu ya Zuchu alikwaruzana na Esma.
Ya, Zuchu alikorofishana na Isma. Hapa kwenye hizi siku mbili tatu walikorofishana. Kwa hiyo ugomvi bado ni wa moto. Alafu Diamond bado anamtetea nani? Bibie Zuchu. Si kitoweo chake kitoweo, anamtetea kitoweo. Mama akaona isikuwe kesi. Unaona, sitaki kugombana na kijana wangu. Mimi sintakuja huko na sintaonekana huko. Nyie mtajua wenyewe huko.
Imeleta picha gani sasa hii kwa watu wakubwa kama wale pale, afu inaonekana wazazi wako hawapo, na ikiwa ni issue ambayo inahitajika mpaka wazazi wawepo?
Imeleta picha mbaya na ni aibu. Yaani ni aibu aibu. Na alichoongezea hii kualika sio, yani ni aibu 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 tupu.
Aibu.
Yaani ni aibu. Kitu kama kile unatangaza sasa ndo Wasafi Soap unatangaza. Hakuna familia yako pale. Aibu sana.
Aibu.
Aibu, hakuna familia yako inakusupport. Ndo nini sasa? Unafaa ujivunie, ujiproud mbele ya familia yako na pambana kwa sababu yenu. Mpaka hapa sasa hivi mnavyoona, oneni mafanikio yangu, familia yangu, oneni mafanikio. Ninapambana kwa ajili yenu. Unajiproud mbele ya familia yako. But unaona, familia hakuna. Utajiproud kwa nani? Kwa watu baki. Watu baki watakusaidia nini? Ukipata matatizo hakuna mtu atakuja kukusaidia. Yaani ukitaka kujua huna watu kwenye hii dunia kubwa, patwa na matatizo. Pata na tatizo lolote, umekuwa mgonjwa ama umeenda hata jela, umepata tatizo. Kama utaona wale watu wako unaowaalika wa karibu wanakujaga wanajazana, kama utaona hata mmoja atakayejitokeza, pata tatizo ujue maadui zako. Nani rafiki yako, nani ndugu yako, nani adui yako. Kama hujapata tatizo, never huwezi kujua.
Lakini pengine hili sasa ni tuseme kwamba ni kweli Zuchu na mama yake Zuchu kwa maana ya Khadija Kopa ni kweli wamefanya jambo la yaani kwamba kuna process ambayo wanaifanya ya kuweza kumuondoa Diamond katika familia yake au ni imetokea tu?
Yule binti hii achane na familia ya mume wake. Kwanza nakosea kusema mume, hajahalalishwa kuwa mke, yule ni kimada. Kimada yule. Aache kugombana na mama mkwe, aache kugombana na wifi. Ye pale bado anabembeleza kuolewa. Kama unagombana na wifi, unagombana na mkwe, wale ndo watakusupport uolewe. Wakikukataa wale Nani atakushawishi uolewe? Kuna wanawake warembo zaidi ya Zuchu, wenye akili kuliko Zuchu, wanamtaka Zuchu usiku na mchana. Lakini ameamua kuwa na wewe. Heshimu familia ya mume wako, ya mwanaume wako, heshimu. Heshimu mawifi zako, heshimu mama mkwe, usiwadharau. Waone kama, mheshimu kama unavyomheshimu mama yako Khadija.
Wewe unamwona Zuchu pale kwenye familia ya Diamond hapendwi kabisa, au labda wanampenda ila kutokana na mambo yake wanashindwa kumvumilia?
Cha kwanza hana adabu yule binti. Hana adabu. Unaona? Afu cha pili anadharau. Yaani Zuchu anadharau wewe.
Sasa.
Umjui tu, anadharau Zuchu. Unaona? Kwa hiyo mama Diamond hapendi mkwe ambaye anadharau, hana heshima. Anapenda mkwe kama Tanasha. Binti alikuwa mpole sana, hana eka eka yule. Alikuwa na heshima. Wakenya pongezi zao. Wakenya wana heshima sana.
Hapana.
Wana adabu, wana respect.
Wakenya wana adabu?
We! Sijui nisemeje kubwa.
Hatujajibu, rudia tena bwana. Unasema wamefanyaje? Wakenya wana adabu? Hebu rudia bwana.
Nasemaje? Wakenya wana adabu sana. Wana heshima, wana akili.
Wakenya.
Wanajua kusapoti. Hawana wivu wa maendeleo. Hawapendi kufuatilia maisha ya mtu. Wanapenda kuishi kizungu. Na ndio maana nchi ya Kenya imeendelea kuliko nchi yetu Tanzania. Kutwa ni vijembe, wivu na chuki. Tanzania nchi yetu. Hakuna cha maana wanafikiriaga hapa Tanzania. Hakunaga cha maana.
Ni jembe tu wanapinda basi.
Kenya imezidi Tanzania kwa vitu vingi sana. Nikianza kusema hapa simalizi. Ila Kenya imezidi Tanzania kwa vitu vingi sana. Kielimu, kimaisha, kila kitu imezidi Tanzania. Watanzania tusijilinganishe na Wakenya
Kwa Wakenya wametuzidi sana.
sana, na wametuacha mbali sana. Kwenye ukweli tuseme wametuacha mbali sana. Msijifananishe na Wakenya wa Tanzania. Nyie kaeni kumwendelee kupererera mdomo, ndo maana siku hizi wanaume ni wambea kuliko wanawake hapa Bongo.
Wanaji, mbona umeenda mbali?
Hapa Tanzania unatamani hata uondoke ukaishi huko huko, kakae huko mbali.
Kwa mpaka wanaume ni wanaombea.
Wanaume ni wambea kuliko wanawake. Tena hapa Dar es Salaam wanakaa kutu kwenye vijiwe, wanakunywa makahawa, kusema wanawake wanaopita, kusema sijui fulani, sijui nani, kutwa. Wanaume hawafanyi kazi. Wanaume wa Dar es Salaam ni wavivu wa kufanya kazi.
Mabeti.
Wanaume wa Dar es Salaam ni maombaomba. Wanaume wa Dar es Salaam wanapenda kulelewa. Yaani
Hebu rudia tena hiyo sasa.
wanaume wa Dar es Salaam wanapenda kulelewa. Wanaume hawataki kufanya kazi. Wanataka mwanamke akishamtongoza aanze kumuuliza unaishi wapi, unakaa na nani? Akienda hapo kwa huyo mwanamke ndo first time amefika, maybe amekaribishwa, atajiachia. Yani utafikiri yupo kwake.
Yaani anataka amfuate nyumbani kwake mwanamke.
Yes. Atajiachia kama yupo nyumbani kwake. Hajui mwanamke analipa vipi kodi, anaishi vipi, anakula nini, nani yupo nyuma, maybe labda ana mume, hataki kujua, anajiachia kama yupo kwake. Ni wamekuwa wavivu, wanaanza kutafuta wanawake ambao wanajiweza ili wawe waomba. Ni waomba. Imagine mwanaume anaomba hela kwa mwanamke kweli?
Aibu.
Mtoto wa kiume unaomba pesa kwa mwanamke, una akili kweli? Upelekwe Mirembe huko kapimwe akili. Mtoto wa kiume unafaa utafute pesa. Wewe ndio umsaidie either nani mke wako ama mchumba wako. Na wanaume msisaidie wanawake, kila mwanamke unakutana, maana wanaume ni feka feka, ana mademu karibia 10. Sio kila mwanamke unamsaidia, unamtunza. Sio kila mwanamke unampa pesa. Ndio maana mnakuwa maombaomba, hamfanyi kazi, kazi mnalia kila siku, hamna pesa. Wanawake ndio wanawachuna, wanamaliza hela. Wewe una wanawake 7. Kila mwanamke unataka kujionyesha ni mwamba, unajua kutunza. Na katika kitu inachowamaliza pesa wanaume ni wanawake. Hakuna kingine. Wanaume wengi wanaofilisika, ukichunguza nyuma, alomfilisi amemfanya paka afilisike ni mwanamke.
Na sio kingine, ni mwanamke ndo anamfanya paka anafilisika, hana chochote.
Hapo si utakuwa umewaumiza sana wanaume kwa staili.
Wafanye kazi, wafanye kazi kama ana mpenzi wake mmoja ama wawili, kwa sababu hakuna mwanamume wa mwanamke mmoja.
Unasema?
Hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Hiyo wanawake tukubali tukatae, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Kama una mwanamke wako mmoja na mchepuko wako, tulie na hao. Mtunze sana sana, mtunze aliyekuwa ndani mke wako. Hawara hana shukurani. Hawara pale anakuja kwako, anajua kabisa wewe una mke. Anakuja pale kwako ana malengo yake, nini anataka kwako, hana future na wewe. Anajua tayari una mke wako wa maisha yako. Ye pale tu ni kama kitoweo. Kwa hiyo anakuja kwako kwa lengo fulani. Jaribu kundani kuliko cha nje. Cha nje hakiwezi kukusaidia. Ukitaka kuamini hii, pata shida. Atakayekusaidia hawara ama mke wako. Mwanamke wako ndo atakusaidia. Alokuwa ndani ya ndoa ndo atakusaidia na sio hawara.
Ji, umenipeleka mbali mpaka nimesahau njia yangu nilikuwa naenda nitaenda wapi. Ila sasa nimeikumbuka. Ji, tulikuwa kwa Zuchu bwana. Ile umenipeleka mbali. Sasa bwana, nataka tuzungumze kuhusiana na Zuchu. Diamond na mamake mzazi wanapendana sana. Itakuwa vipi kuhusiana na mapenzi ya Diamond na Zuchu ikiwa hawapendani? Mama yake Diamond hampendi Zuchu, lakini Diamond anampenda mama yake mzazi. Itakuwa vipi unadhani?
Hao tunawapa muda tu. Yaani time yao inasonga kwenye saa ta ta ta, mwisho itafika, mwisho papo itagota, ndio mwisho wa mahusiano yao.
Bwana.
Diamond hawezi kumwoa Zuchu. Hiyo kubali kataa. Hawezi kumwoa Zuchu.
Zuchu ni kama ana enjoy na kinachoendelea sasa hivi ni kama anapata mafanikio zaidi, uone?
Mafanikio gani anapata? Hakuna chochote pale anachokipata. Zaidi anapigwa tu matukio kila siku. Zuchu ni kulia, analia kuhusu mahusiano yake, anapigwa matukio hakomi. Aachane tu na mahusiano, atafute hela, apambane, apate mume, amuoe. Kama binti yetu Hamisa. Si unamwona Hamisa?
Katulia.
Mrembo wa watu, ameshatulia kwenye ndoa yake, ila watu wanamchokonoa chokonoa. Ila Hamisa ni binti mmoja mstaarabu sana. Anajielewa, ana akili. Angetakiwa azaliwe Kenya na sio Tanzania. Maana hizo tabia ni ya watu wa Kenya, sio watu wa hapa Tanzania.
Ji, bado tutazungumza, lakini nataka kuhusiana na jana katika hiyo futari wakati wanaingia Diamond na Zuchu. Tumeona Zuchu ni kama vile hana furaha hivyo walivyoingia, alafu Diamond hakutaka kabisa kuwa karibu naye. Alikuwa wanatengana, Diamond ameingia kivyake kivyake, Zuchu ameingia kivyake kivyake. Tena Zuchu ni kama vile alikuwa anamkimbia angalau hata amshikie mkono, lakini unaona Diamond kama anawahi hataki kushikwa mkono na Zuchu. Unadhani ni kwa nini alikuwa anamtenga kiasi kile?
Ni kwa sababu ya mambo yaliyotokea, Diamond kukorofishana na Isma na mama kugoma kuja na binti yake kuja kugoma kuja kwenye futari. Kwa hiyo kitu kikao kinamuumiza sana Diamond. Alafu maelewano yao na Zuchu ikawa sio sana. Kwa sababu gani? Mwanaume akiwa na stress anakuwa mnyonge kidogo. Kwa hiyo anaona unyonge, familia yake haipo mbele yake. Unaona yupo tu Zuchu pale. Kwa hiyo inakuwa tu ni vile ili tu yani kujionyesha tu kwa watu sisi bado tumo, lakini ile penzi lishachaka, limeshachoka.
Tumeona Diamond anaenda kupiga picha pale, Zuchu yupo pale pembeni anamwangalia, anatamani aende kupiga naye picha lakini anashindwa. Yeye Diamond anapiga picha na mtu mwingine, na tunamwona pia Zuchu anaenda pale kupiga picha, alikuwa anataka apige picha na yule mke wake Manara, yule anaitwa yule mwingine, yule alikuwa mwingine, yule alikuwa naye mke Rushain. Tumeona anapiga naye picha, lakini yule Rushain alikuwa na jamaa mmoja hivi anamzuia asiwasogelee Zuchu. Zuchu anasogezwa kabisa pembeni, ni kama imetia aibu hivi.
Imetia aibu kubwa sana. Kubwa sana. Yaani Zuchu ingefaa kabla ya hiyo futari ifike, angemwomba mamake mkwe radhi, nisamee, ajishushe, apige magoti, mama nisamee, ni kweli mimi nimekosea, wifi nisameheni, basi tuendeni hata mkatoe hiyo aibu, mkaliondoe aibu. Lakini yule binti ana kiburi, ana dharau. Zuchu ajishushe. We!
Zuchu hawezi kujishusha, yule binti anadharau sana na kiburi. Ndio maana hapatani na Mama Diamond. Mama Diamond kwa binti ambaye anatoka na kijana wake ambaye anadharau, ana kiburi, hana heshima. Mama Diamond hawezi kupatana naye hata siku moja, hawezi. Hawezi kupatana naye. Kwa hiyo pale bado wana ile ugomvi mdogo, lakini wanaficha kwa wambea wa media kama kina nyie, ili msigundue chochote. Lakini wambea ni kina nani? Kuna kitu inawapita wambea. Lokole tu, Juma Lokole hataki kulitoa tu public. Anajua Diamond ni bosi wangu, hataki kuliongelea, atakosa ugali.
Bwana.
Atakosa ugali. Ile kilichofanyika pale ni blanda. Blanda, blanda.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Bwana wewe, tumalize na hili bwana. Watu wanalalamika kwamba kwa nini pale nyumbani kwake Diamond haruhusiwi kuingia mtu yoyote zaidi tu ya Zuchu na Baba Levo. Kwa nini wengine haruhusiwi kuingia mle ndani? Kuna nini mle?
Kwenye mafanikio ya mtu kuna siri kubwa sana. Usione kubwa, usione mtu amefanikiwa. Ana siri kubwa sana ambaye yeye anaijua. Kwa hiyo wao wanajua siri. Siri. Ndio maana haruhusiwi mtu yote kuingia. Hiyo ni siri yao.
Ndio ujanja huo.
Hiyo ni siri yao. Mafanikio ya mtu yana siri. Kwa hiyo ukishajua mafanikio ya mtu yana siri, usiwe kutamani mafanikio ya mtu. Unaona fulani ana nyumba nzuri, ana biashara, ana kazi, ana magari, ni mtu ana fedha. Nyuma yake kuna siri kubwa imejificha. Kwa hiyo usitake kuchokonoa kujua mafanikio yake, siri yake. Siku ukijua baba. Tumalize.
Tunamaliza sasa, tunamalizaje? Unaongea nini unawaambia sasa watazamaji ambao wanakufuatilia? Wengine wanakutukana kwenye comment, wengine wanakuambia kweli. Sasa pale ulipoongea kuhusiana Hamisa na Aziz Ki, watu wengi walipendezwa sana na maneno yako. Unazungumzaje kuhusiana na wanaokufuatilia, wanaokupa comment nzuri?
Unajua siku zote kwenye maisha si binadamu hatufanani akili. Tumeumbwa tofauti. Kila mtu ana akili yake. Unaona, kuna watu wengine hawapendi kuambia ukweli. Kuna watu yeye anakuwa akiambia ukweli, yeye ndo anasema oh, kumbe ni kweli, acha mimi nibadilike, nibadilishe tabia nilokuwa naye. Anabadilika kitabia. Ila kuna mwingine akiambia ukweli ndo wale wanaporomosha matusi. Mwingine anajifanya hata anakujua sana, mpaka unasema "Oi, huyu anatokea wapi jamani, anajifanya anajua mimi sana." Unaona? Kwa hiyo ndo wale unakuta wanaporomosha matusi. Kwa hiyo unazoea matusi, matusi nini? Tumetukana tukiwa tumboni kwa mama zetu, bado hata tujazaliwa, tushasemwa, tushatukanwa. Leo hii matusi yaje ya kukusumbue? Mimi lazima niseme ukweli, kwenye ukweli nasema ukweli. Kama ni sehemu ya uongo na